Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kutarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 19 ya mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ni siku nzuri kweli kweli, na hapa ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, wachezaji wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, na hata ukitazama nyuso zao zikiwa imara zaidi, na huku wakijiandaa kufanya kile ambacho kocha Abdelhak Benchikha alichoweza kuwaambia katika uwanja wa mazoezi, yale ambayo Benchikha alichowaambia kipindi kabla ya mchezo wa kesho kwenda kutimuka vumbi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na ndicho ambacho kocha alichoweza kuelekeza katika uwanja wa mazoezi, basi ndicho ni sehemu sahihi ya kuja kukionyesha katika ardhi hii ya Benjamin William Mkapa. Simba akiwa katika uwanja wake wa nyumbani anakuwa bora zaidi na tofauti na anavyokuwa katika viwanja vingine ambavyo vilivyokuwa nje ya uwanja huu wa Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo wa awali Simba uliweza kupoteza mchezo wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca, na huu mchezo Simba wanachohitaji kwa hivi sasa wanaitakiwa waweze kupata matokeo kwa namna moja ama nyingine kutokana na mchezo wa awali ambao Simba walioweza kupata. Kwanza Simba katika group stage wao wako nafasi ya mwisho, kwa maana kwamba wanaburuza mkia na huku wakiwa na alama mbili. Tafsiri yake ni kwamba Simba anahitajika kuweza kufanya vizuri ama kupata alama tatu ili kujiweka sehemu nzuri na ili kujihakikishia kwenda kufanya vizuri ama kwenda kufuzu hatua inayofuata. Wydad Athletic Club, Wydad Casablanca wao wakiwa na alama tatu, kwa maana kwamba pointi zao tatu waliweza kuzipata katika mchezo wa mwisho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Mohamed wa Sita pale nchini Morocco, Marrakesh, na hapo ndipo ambapo ndoto zilipoanza kufufuka, kwa maana kwamba Wydad wakaona kwa maana kwamba wanahitaji sasa kwenda kufanya vizuri na kwenda kuweka maboresho yaliyokuwa mazuri zaidi. Lakini Simba wao wanachohitaji kwa hivi sasa ni kuweza kupata alama tatu, kujiweka katika sehemu iliyokuwa nzuri zaidi. Unaweza ukasema kwamba ni rahisi, lakini sio rahisi hivyo ambavyo wewe unavyofikiria kwa hivi sasa, kwa maana kwamba Simba wao kitu ambacho wanachokihitaji ni alama tatu. Ukitazama mchezaji mmoja mmoja wa klabu ya Simba, naona kabisa kuna kitu ambacho kinachoenda kutokea siku ya kesho. Ukimtazama Fabrice Luamba Ngoma ni kiungo midfielder, kwa maana kwamba anaenda kusimama central midfielder. Kwa hiyo yeye pia ana uwezo wa kwenda kufanya maamuzi kwenye eneo hilo la kiungo. Lakini pia ukienda kwa upande mwingine, mchezo huu wa kesho ambapo Simba wataingia dimbani kucheza na Wydad, wanaenda kumkosa Sadio Kanouté ambaye ni muhimili kwa upande wa Simba katika eneo la old midfielder, kwa maana kwamba anaenda kuongeza chachu ya kwenda kuzuia katika eneo lake la kiungo na eneo la defenders, kwa maana kwamba beki. Kwa hiyo kukosekana kwa Sadio Kanouté kwenye mchezo wa kesho, naiona kabisa Simba inaenda kustruggle katika eneo la katikati, lakini kama kocha Benchikha ataenda kumwagiza Mzamiru Yassin katika kazi ambayo aliyokuwa anaifanya Sadio Kanouté, basi hilo sitakuwa na shaka, kwa sababu Mzamiru Yassin pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kumudu takriban ya nafasi tatu. Ana uwezo wa kusimama kuwa kama central midfielder na pia ana uwezo wa kusimama old midfielder, kwa maana kwamba atakuwa kama kiungo mkabaji kwenda kuisaidia safu ya ulinzi pamoja na safu ya kiungo. Wydad Casablanca wanaenda kumpoteza kapteni ambaye ni muhimili kwenye kikosi hiko cha Wydad Casablanca, na pia akiwa na kadi tatu za njano mfululizo. Kwa tafsiri yake kwamba kapteni wa kikosi cha Wydad Casablanca yeye hatakuwepo siku ya kesho, kwa maana kwamba katika eneo la ulinzi kapteni huyu ni kama vile kiongozi katika uwanja na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamtegemea kweli kweli kwa safu ya ulinzi na safu ya kiungo, kwa maana kwamba yeye ni kiongozi uwanjani na pia anaheshimika sana, ana ile motivate ya kuhamasisha wachezaji wake kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kesho ni mchezo ambao utakuwa ni mchezo mgumu kwa timu zote mbili, kwa maana kwamba Wydad wao wakiwa na alama tatu wakiwa nafasi ya pili kutoka chini, na Simba wao wako katika nafasi ya mwisho, kwa maana kwamba wanaenda kuburuza mkia huku wakiwa na alama mbili. Lakini pia ukitazama kwa upande wa pili bado naiona kikosi Cha Simba nakiona kabisa itakuwa ni eneo zuri la kwenda kufanya maboresho kwenye mchezo huo wa kesho. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho wengine wanahitaji kufahamu vizuri kwa namna moja ama nyingine. Tangu alipokuwa amekuja kocha Abdelhak Benchikha, naona kabisa kuna maboresho ambayo yanaenda kufanyika. Mchezo wa awali Simba waliweza kupoteza si chini ya takriban ya nafasi tatu ama nafasi nne katika eneo la ushambuliaji. Na mchezo uliofuata, mchezo wa ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar, naiona Simba ilienda kuimarika katika eneo la ushambuliaji. Kwa maana yake ni kwamba kocha Benchikha ameenda kukifanyia kazi kile ambacho walichokuwa wakikifanya katika mchezo wa Wydad Casablanca, kupoteza nafasi nyingi za magoli, na mchezo wa Kagera wameenda kurekebisha pale ambapo walipokuwa wakifanya vibaya. Kwa hiyo tuliona Simba juzi ilipokuwa imeshuka dimbani kucheza na Kagera, tumeona safu ya ushambuliaji imekuwa bora zaidi, wachezaji walionekana wakiwa na spidi, wakiwa na hali ya kufanya vizuri kwenda kukusanya alama tatu. Lakini pia kama kocha ataendelea kumwamini Jean Othos Baleke katika mchezo huu, basi naiona kabisa Simba inaenda kupata matokeo kwanza, sababu moja. Sababu nyingine ambayo kwenda kumtumia Baleke kwa sababu anawafahamu vizuri, na hata mchezo uliopita aliweza kuwasumbua katika eneo la ushambuliaji. Na pia Baleke, uwanja wa Benjamin William Mkapa ni uwanja ambao binafsi ameshaweza kujua kiundani zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho kinachoenda kuamuru mchezo huu na kitu ambacho kinachoenda kutoa tafsiri ya mchezo huu, mchezo wa kesho, ama ni eneo gani linaenda kutoa tafsiri ya kwenda kufanya vizuri, ni timu moja tu itakayoenda kumiliki mpira katika eneo la katikati. Ili timu mojawapo iweze kupata matokeo katika mchezo huu wa kesho, ni ile timu ambayo itakayoenda kumiliki eneo la katikati mpira. Kama Simba atakuwa na asilimia 90 za kuweza kumiliki mpira katika eneo la kiungo, basi nina imani kwamba Simba itaenda kupata alama tatu, kwa sababu ukienda kwa wachezaji wa Wydad Casablanca ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wavivu, wepesi, wazito kukimbia, wazito kufanya maamuzi. Tazama magoli yao yote ambayo walioweza kufungwa walikuwa ni magoli ambayo ya kivivu. Set pieces zilikuwa nyingi na mipira ya cross, kwa maana kwamba movement zilikuwa mbaya, na mwisho wa siku waliweza kupoteza michezo miwili ambayo iliweza kupita. Kwa kama kocha Benchikha ameenda kuikifanyia kazi madhaifu ya upande wa Wydad Casablanca, basi naona kabisa Simba inaenda kupata matokeo. Lakini pia kutoka hapa nyuso za wachezaji wa Simba zikiwa ziko katika muonekano mzuri na wako tayari kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania katika mchezo huu wa hatua ya makundi. Simba hana chaguo, Simba hana tegemezi isipokuwa ni mchezo huu wa Wydad Casablanca. Ili Simba iende kujihakikishia na kujiweka katika eneo zuri, waende kupata matokeo ya alama tatu, waende kuzizidisha na zile alama mbili, kwa maana kwamba watakuwa na alama 5. Baada ya hapo wataondoka kuelekea kule nchini kwenda kucheza na ASEC Mimosas, kwa maana kwamba ni mchezo wa kurudiana. Mchezo wa kwanza Simba waliweza kutoa sare katika uwanja Benjamin Mkapa, na baada ya hapo sasa Simba atarudi nchini Tanzania kuja kucheza na Jwaneng Galaxy ambao ni mchezo wa mwisho. Kwa hiyo Simba kitu ambacho yeye anachokihitaji ni kukusanya alama tatu katika mchezo huu wa Wydad Casablanca, kwa sababu ni mchezo ambao ni muhimu kwa upande wao na ni mchezo ambao utakuwa unaenda kutoa tafsiri matumaini kwa upande wa Simba. Lakini pia ukienda kwa ASEC Mimosas, wao wakiwa na alama 7, wanaofuatiwa wakiwa na alama 4, na Wydad akiwa na alama 3, Simba akiwa na alama 2. Tusubiri na tungoje kuona nani ambaye atakayeweza kwenda kuzichanga vizuri karata hizi. Ni yule ambaye aliyeweza kwenda kuifundisha klabu ya Simba ama kuifundisha klabu yake mbinu, technique za huu mchezo. Na nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui, Wydad Casablanca wameweza kumpoteza mwalimu wao ama kocha wao Raims, ambaye alikuwa ni kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wydad Casablanca, na uongozi wa Wydad Casablanca wakasema sasa inahitaji tupate muda wa kwenda kukutoa, tumlete kocha mwingine. Kwa hiyo unafahamu vizuri zaidi timu ambayo ikiwa imeondoshwa au ameondolewa mwalimu wao wa awali, timu inakuwa ipo na motivate, ipo katika eneo la mchezo wa kasi kweli kweli. Kila mchezaji mmoja Mmoja ana uwezo wa kufanya spidi, ana uwezo wa kujituma, kwa sababu kocha aliyekuwepo kwa hivi sasa ni kocha mpya. Kila mmoja mchezaji anahitaji kumuonesha mwalimu kwamba yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo kwa mentality hiyo hautakuwa mchezo rahisi, hautakuwa mchezo mwepesi kama hivyo ambavyo watu wanavyotegemea, ila ili mmojawapo aweze kupata matokeo katika mchezo huu wa kesho, basi yule ajihakikishie eneo la katikati, kwa maana kwamba central midfielder, old midfielder, wing back zote hizi zikiwa imara zaidi, basi ndiye ambaye